Wito wangu kwa wafanyabiashara, nitaanza mimi kwenye mkoa wangu wa Mtwara. Tutapita kwenye maghala wanakohifadhi simenti. Tukikuta simenti ipo na mtu ameipandisha bei, tutakula naye sahani moja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wa simenti wa Mtwara walio na simenti kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba wanaiuza kwa bei ile ya kawaida, sio bei ya kupandisha na kupata faida za ghafla ghafla. Na niwaombe wakuu wa mikoa wenzangu huko waliko, tutawasiliana, tutawaeleza waweze kulisimamia hili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wasiumizwe na wafanyabiashara wanaotaka kupata faida za muda mfupi.
Kwa niaba ya uongozi, ni kweli tumekiri kwamba hatukutoa taarifa kwa wakati uliopaswa kwa ajili ya matengenezo ya kiwanda, na tumeomba radhi uongozi wa serikali na tumesema kwamba tutajitahidi na tutahakikisha tunavyoendelea tutakuwa tunatoa taarifa kabla ya kwenda kwenye matengenezo. Tegemea uzalishaji utaanza Jumatano ya kesho kutwa tarehe 11 mwezi wa 11 2020, na sisi hatujapandisha bei ya simenti, na pia tunawataka wafanyabiashara wasipandishe bei kiholela kwa wateja wao ili kila mtu aweze kunufaika na kiwanda cha Dangote na simenti ya Dangote.
Nilichofurahi ni kwamba umenipatia bei ya mfuko wa simenti kutoka hapa kwenda kwa wale mawakala wakubwa, kwamba mfuko mmoja wa simenti wa 32.5 mnauza shilingi 13,300 hapa kiwandani kwenda kwa nani? Kwa distributor, si ndio?
Ndio.
Na huu wa 42.5 mnauza kwa shilingi 13,800, na kwamba kule chini kwa malengo, kwa bei hii maana yake tutegemee kwamba simenti inatakiwa icheze kati ya shilingi 14,500 na 15,000 kwa mlaji wa mwisho, kwa maana ya mnunuzi ambaye anaenda kuitumia kwa ajili ya shughuli zake. Sasa sisi tuchukulie hiyo ya 15,000. Niseme mtu yoyote ambaye anauza sasa hivi simenti kwa bei ya zaidi ya 15,000 kwa wananchi, huyu ni mlanguzi. Narudia tena, mtu yoyote yule anayeuza simenti sasa hivi kwa wananchi kwa zaidi ya shilingi 15,000, huyu ni mlanguzi, na kwamba anachofanya ni kuhujumu maendeleo ya wananchi, ni kuhujumu uchumi wa nchi yetu. Hatupo tayari kumwacha aendelee kufanya upuuzi huo. Simenti ipo, nimepita mwenyewe hapa kiwandani, nimejiridhisha uzalishaji unaendelea kwa kiwango kile kile, supply iko vile vile. Changamoto ni kwamba demand imeongezeka, lakini kuna sura inayoonyesha kwamba viwanda vingine vimepunguza uzalishaji au vina changamoto ya uzalishaji. Sasa kwa sababu hapa ndani ya wilaya yetu tuna kiwanda kikubwa kabisa cha Twiga kinachozalisha tani 6,000 kwa siku, sitegemei ndani ya wilaya ya Kinondoni kuwe na changamoto ya supply ya cement, na sitegemei kuwe na walanguzi wanaouza hapa hapa simenti kwa zaidi ya shilingi 15,000. Mimi nitafanya kazi kuanzia saa hizi, nitapita kwenye maduka yeyote nitambaini anauza zaidi ya shilingi 15,000, lakini pia nina maafisa wanaohusika na biashara, lakini nina askari kwenye wilaya hii, nina wilaya 4 za kipolisi ndani ya wilaya yangu ya Kinondoni, wote ma OCD ninaenda kuwaelekeza sasa hivi kuanza ukaguzi wa duka hadi duka linalouza bidhaa ya simenti. Duka tutalolibaini linauza kwa zaidi ya shilingi 15,000, tutachukua hatua dhidi ya muhusika, kwa sababu hiyo ni ulanguzi na hiyo haikubaliki, kwa sababu inalenga kuhujumu uchumi wa nchi yetu.
Kwa jina naitwa Engineer Danford Semwenda, mimi ni meneja mwandamizi wa mauzo kutoka kiwanda hiki cha Twiga. Kwa nini basi Simenti bei yake imekuwa kubwa? Ni kweli kabisa tumeona hilo, lakini na sisi kwa sababu Twiga Cement ipo katika Tanzania nzima, napenda niwaeleze ya kwamba kiwanda kama Twiga Cement kinachofanya kwenye ule uuzaji ni kama bidhaa zingine zile kubwa. Twiga Cement tunauza kwa maagenti au mawakala. Wale mawakala wanachokifanya wanauza kwa watu ambao wa chini yao wanaoitwa mawakala wadogo au wale wenye maduka ya jumla. Wale wenye maduka ya jumla wanauza kwa watu wa maduka ya rejareja. Sasa nini ambacho kinafanyika? Wale wenye maduka ya rejareja baada ya kuona kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya simenti, wale ndio waliopandisha bei. Lakini Twiga Cement, na sio Twiga tu Cement, tunaangalia mtaani hata wale simenti viwanda vingine havijapandisha bei. Kwa hiyo wanaochukua nafasi hii ni wale watu wa rejareja. Na nini ambacho tumekifanya sasa Twiga Cement baada ya kuona hivyo? Ni kweli sisi kwenda kule kwa watu wa rejareja ambao wapo kila sehemu, kila kona, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwapata. Lakini hata hivyo tukawa tumeweza kuamua kuwaandikia barua wale maajenti, waandikie na wale wengine. Barua hizo tunazo ambazo ni ushahidi ya kwamba tumeweza kuwasiliana na wale mawakala wetu. Kwa hiyo tunachoiomba serikali pia ni kwamba itumie fursa kama hizi. Tunashukuru waandishi wa habari kama hivi mmekuja, na tunawaambia sisi hatujapandisha bei. Tunaiomba serikali pia iweze kuwaambia wananchi na vivyo kwenda huko kwenye maduka yale ya rejareja kuambia watu wasipandishe bei. Bei ziko pale pale. Bei ilipanda mara ya mwisho karibu miezi 6 iliyopita, na kilichopanda kipindi kile ilikuwa ni 5% tu, ilikuwa ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo tunashangaa ni kwa nini hawa watu wa rejareja wanaweza wakapandisha bei. Sasa hilo ndilo ambalo tunawaomba muweze kulipeleka na serikali iweze kuliingilia kati.